Mambo vipi? Kwa majina naitwa Morris Makalicha. Dunia ina siri nyingi sana ambazo ukizisikia itakusikitisha sana. Duniani kuna watu waliopotea hawajawahi kuonekana mpaka leo. Ushawahi kusikia hii? Katika makala ya leo nataka nikakuonyeshe na nikusimulie upate kuwajua watu 10 ambao walipotea duniani na hawajawahi kuonekana mpaka leo. Hakika inasikitisha sana. Ushawahi kusikia watu ambao wamepotea na hawajawahi kuonekana mpaka leo? Basi katika makala ya leo nataka nikuonyeshe upate kujua ni watu gani ambao wamepotea na hawajawahi kuonekana mpaka leo duniani. Hakika dunia ina siri nyingi sana ambazo zitakushangaza na zinasikitisha. Kaa nami katika makala hii. Amani iwe juu yenu. Jina langu ni Morris Makali. Asante. Katika makala ya leo nimekuandalia watu 10 ambao walipotea na hawajawahi kuonekana tena duniani mpaka leo hii. Ni watu gani hawa? Kaa nami katika makala hii ili uweze kuwajua na uweze kuwafahamu kiundani zaidi. Leo tujionee watu maarufu ambao walipotea, hawajulikani walipo na hawakuwahi kuonekana tena hapa duniani. Baadhi yao ni viongozi, wahalifu na watu wa kawaida tu. Namba 10, Jim Sullivan. Huyu alikuwa ni mwanamuziki wa Kimarekani. Mwaka 1969 alitoa albamu iliyoitwa UFO. Ndani ya albamu hiyo kulikuwa na kibao au vibao vyenye utata wa majina kama vile Aliens au Alliance, I Never Die na vinginevyo vingi sana. Alitoweka mwaka 1975 na mpaka leo hajulikani ni wapi alipo. Namba 9, Bison Dele. Alikuwa ni mchezaji wa mpira wa kikapu katika ligi ya NBA na alichezea vilabu kadhaa vikiwemo Detroit Pistons, Chicago Bulls na kuendelea. Alitoweka mwaka 2002 wakati akiwa na mchumba wake kwenye boti yao huko Tahiti katika bahari ya Pacific. Vyanzo mbalimbali vinadai kuwa Bison Dele alikuwa na kaka yake siku ya safari katika boti. Pia aligombana na kaka yake, hivyo walipigana wakiwa katika boti na kupelekea kuuliwa na bastola yeye pamoja na mchumba wake. Boti yao ilikuja kupatikana ikiwa haina mtu yeyote ndani yake. Namba 8, Frank Morris. Huyu alikuwa ni mfungwa aliyekuwa anatumikia kifungo cha miaka 10 katika gereza la Alcatraz huko nchini Marekani. Alipelekwa katika gereza la Alcatraz baada ya kutoroka gereza la Louisiana. Hivyo baada ya kukamatwa alipelekwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali na lililopo kisiwani Alcatraz. Gereza hilo limezungukwa na maji yenye kina kirefu na eneo lenye samaki wengi aina ya papa. Mwanaume huyu Frank Morris na mapacha wawili walifanikiwa kutoroka mwaka 1962 na mpaka leo hajulikani wapi alipo licha ya msako mkali wa FBI. Huku wanaoamini huenda Frank Morris aliuawa na papa ndani ya bahari, lakini hakuna aliyethibitisha. Mpaka leo jalada la kesi yake bado lipo wazi. Frank Morris. Namba 7, Mapacha John na Clarence Anglin. Hawa ni mapacha ambao kwa pamoja waliungana na jambazi Frank Morris kutoroka katika jela yenye ulinzi mkali na iliyozungukwa na maji ya Alcatraz. Walitoroka mwaka 1962 na mpaka leo hawajawahi kuonekana tena. Inasemekana baada ya kutoroka walikimbilia nchini Brazil ambapo wamekuwa wakiishi na kuwasiliana na familia zao kwa siri, lakini hakuna aliyewahi kuthibitisha madai hayo. Sasa ni zaidi ya miaka 56 toka watoroke jela, hawajawahi kuonekana tena na jalada lao lipo wazi bado halijafungwa.
Namba 6, Oscar Zeta Acosta alikuwa ni mwanasiasa, mwanafasihi na mwanasheria nguli kutoka nchini Marekani, ambapo alikuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa biashara ya madawa ya kulevya. Alipotea mwaka 1974 alipokuwa anaelekea Mexico. Inaaminika Acosta aliuawa na wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, na kuna wanaoamini Acosta aliuawa kwa sababu za kisiasa, lakini mpaka leo hawakuwahi au hakuwahi kupatikana tena. Namba 5, Amelia Earhart. Amelia Earhart alikuwa ni rubani mahiri wa ndege huko Marekani. Pia alikuwa ni mwalimu, mwanamitindo na mhariri wa majarida mbalimbali. Alikuwa mwanamke wa kwanza kurusha ndege peke yake na kuzunguka bahari ya Pacific. Alitoweka na ndege yake mwaka 1937 akiwa angani na mpaka leo hajulikani alipo. Japo kuna wanaoamini kuwa alipewa kazi ya ujasusi na utawala wa rais wa kipindi hiko wa Marekani, ndugu Franklin D. Roosevelt, ya kwenda kuchunguza Japani. Pia wapo wanaoamini kuwa aliamua kujibadilisha kimwili na jina na kuishi maisha yake ya nje ya awali. Mpaka leo hajawahi kupatikana tena. Namba 4 inashikiliwa na Camilo Cienfuegos. Huyu ni mwanamapinduzi wa Cuba ambaye aliyeshiriki kikamilifu mapinduzi ya nchi hiyo akiwa sambamba na akina Fidel Castro, Che Guevara na wengineo. Ndege aliyopanda ikitokea Camagüey alikotoka kumkamata mwanamapinduzi mwenzake aliyehasi Cuba Matos ilipotea angani na haijaonekana tena mpaka leo hii. Wengi wanadai Camilo alifanyiwa faulo na wenzake hasa Fidel Castro ili kuzima nyota yake iliyokuwa inang'aa kwa kasi. Namba 3 inashikiliwa na Jimmy Hoffa. Alikuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi nchini Marekani. Pia alikuwa anajihusisha na makundi ya kihalifu. Anajulikana kama kiongozi mtata, mpenda rushwa na mwizi, ambapo hakuna wakati alihukumiwa kifungo cha miaka 13 jela kwa kosa la utakatishaji pesa. Aliachiwa kwa msamaha wa rais wa kipindi hiko wa Marekani Richard Nixon. Mchana wa Julai 30 mwaka 1975 katika parking ya mgahawa wa Red Fox, Jimmy Hoffa alitoweka na hakuonekana tena mpaka leo. Haijulikani ni akina nani haswa walihusika katika kumtesa au kumteka. Kuna wanaosema serikali, kuna wanaosema mafia. Licha ya msako mkali wa FBI, kiongozi huyo hakuwahi kupatikana tena hadi leo hii. Namba 2 inashikiliwa na Harlod Holt. Huyu alikuwa ni waziri mkuu wa 17 wa Australia. Mpaka kupotea kwake alikuwa ni waziri mkuu. Jioni ya 17 Disemba mwaka 1967, wananchi wa Australia hawatoisahau katika kumbukumbu zao siku hii baada ya kupotea kwa waziri mkuu wao. Waziri Mkuu Holt alipotea alipokuwa anaogelea baharini huko Hostea nchini Australia alipokuwa katika likizo ya mwisho wa mwaka. Licha ya msako mkali wa kwenye maji, mwili wa waziri mkuu Holt haukuwahi kuonekana tena. Minong'ono ilizuka kuwa waziri mkuu huyo alitekwa na submarine au nyambizi ya China kwa kuwa alikuwa ni jasusi wao, lakini hakuna aliyethibitisha. Kuna wanaosema Harlod Holt alifeki kifo chake ili aishi kwa uhuru mara baada ya kuchoshwa na maisha ya siasa, ikiwa ni miaka miwili tu toka achaguliwe kuwa waziri mkuu. Mpaka leo mwili wake haujawahi kupatikana tena. Namba 1, D.B Cooper. D.B Cooper ni jina linalotumika kumrejea mwanaume mmoja wa makamo ambaye jioni ya Novemba 24 mwaka 1971 alichukua kiasi cha dola za Kimarekani 200,000 kama malipo baada ya kuiteka ndege huko Portland nchini Marekani. Licha ya msako mkali wa zaidi ya miaka 45 uliofanywa na FBI kwa kushirikiana na idara nyingine za kiusalama nchini Marekani, bado D.B Cooper hafahamiki ni wapi alipo wala pesa alizopewa hazikuwahi kuingia kwenye mzunguko wala kupatikana tena. Kuna wanaoamini kuwa D.B Cooper alitengenezewa na kusaidiwa na FBI wenyewe ili wajipatie pesa. Kuna wanaoamini Cooper alifariki mara baada ya kuruka toka kwenye ndege angani, lakini mbona pesa hazijapatikana mpaka leo? D.B Cooper ameacha maswali mengi kuliko majibu na mpaka leo hajawahi kuonekana tena zaidi tangu mwaka 1971. Una mtazamo gani katika makala hii? Niandikie sehemu ya comment. Je, kuna watu wengine ambao unawafahamu wamewahi kupotea hawajawahi kuonekana tena? Niandikie sehemu ya comment. Amani iwe juu yenu. Jina langu ni Morris Makalis, Morris Machiavelli Philosophy. Asante.